Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah ala alihi wasahbihi wa ba'd. Leo nimekumbuka hadithi ya Saad bin Waqas radhiyallahu anhu, hadithi ambayo amesahihisha Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasema hivi, innaka lan tunfiqa nafaqatan, wewe hutotoa sadaka yoyote ile ikawa nia yako tabtaghi biha wajha Allah, unataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa sadaka hiyo azza wa jalla, illa ujirta biha, isipokuwa utalipwa malipo kwa sadaka hiyo uliotoa. Yani hata kitu kidogo utakachokitoa unalipwa thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ikaendelea ikasema hivi, hata ma tajalu fi fami mraatika, mpaka kile ambacho utakachokuwa unakiweka katika kinywa cha mke wako, mpaka kile ambacho unachomlisha mke wako. Ukahangaika kulia kushoto, ukatafuta riziki ya halali, ukaja nayo nyumbani ikapikwa vizuri, kisha baadaye ukachukua tonge ukamlisha mke wako. Haya ndo mahaba, nalo tendo hilo pia vile vile unalipwa thawabu kem kem. Tujitahidi kuwafanyia mawadda na malove love wake zetu kwa kuwaletea vyakula vya halali na kuwalisha. Hiyo ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kutekeleza na kufanya sunna hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.